Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Derrick Stanley, ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya sukari Kilombero, na dhumuni la kuwaita hapa ni kwa ajili ya kuwapa taarifa, na taarifa yenyewe ni kwamba tunategemea ugeni mzito sana siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, itakuwa ni siku ya Jumapili, ambapo tumepata bahati ya kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na dhumuni la ziara yake ni kuja kufungua kiwanda cha kisasa kabisa cha K4. Hiki ni kiwanda ambacho ni cha kisasa mashariki mwa Afrika na kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ni fursa ya pekee, na kiwanda hiki ambacho kimeanza kujengwa takriban miaka miwili iliyopita kimefikia mpaka sasa kwa asilimia 85, na uwekezaji mkubwa huu ambao kampuni ya sukari Kilombero imefanya ni wa gharama ya takriban bilioni 744 za Kitanzania, na ni mradi ambao kwa kweli unaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwanza kabisa ni dira ya serikali ya mwaka 2025 kwamba ifikapo 2025 nchi yetu iweze kuwa na utoshelevu wa sukari ya kutumia majumbani, yani brown sugar. Na kiwanda hiki kinaenda kuongeza uzalishaji wa Kilombero kwa metric tons 144,000. Maana yake ni kwamba uzalishaji wa kampuni ya Kilombero utatoka tani 107,000 za sasa mpaka tani 271,000. Lakini zaidi ya hiyo, mradi huu ambao ni wa kimapinduzi unaenda kufunga kitu kinaitwa gap sugar, ambayo ni ile sukari ambayo inakuwa inaingizwa nchini pale ambapo uzalishaji wa nchini unakuwa haujitoshelezi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kiwanda hiki kinaenda kumaliza kabisa tatizo la sukari nchini, hivyo basi kufunga kabisa matakwa ya kuingiza sukari ya gap sugar ndani ya nchi yetu. Lakini fursa hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anakuja kuizindua, kuweka jiwe la msingi, inaenda pia kuleta mapinduzi kwa wakulima wa bonde la Kilombero. Hivi sasa tunavyozungumza, wakulima wa Kilombero wana supply mua kiwandani tani 600,000 kwa mwaka. Kiwanda hiki kitakapokamilika, progressively ikifika 2028, wakulima bonde la Kilombero watasupply takriban tani milioni 1.5 za mua. Lakini kama hiyo haitoshi, wakulima hao ambao kwa sasa wanapokea malipo ya kiwango cha takriban bilioni 75 kwa mwaka wataweza kwenda kupokea mpaka bilioni 170. Kwa hiyo ni mradi ambao ni upo kimkakati, lakini pia mradi ambao unaenda kuleta mapinduzi kwenye tasnia ya sukari. Mwisho kabisa, mradi huu tunategemea mpaka sasa kama nilivyosema umefikia asilimia 85. Tunatarajia uanze uzalishaji itakapofika mwezi Juni mwaka 2025. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono katika hili na karibuni sana. Wito wangu kwa wananchi, wadau wa sekta ya sukari, karibuni sana. Tumpokee mpendwa rais wetu, mama yetu kipenzi, katika zoezi hili la kuweka jiwe la msingi, na wananchi wanaotuzunguka maeneo haya, karibuni sana, maana Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kuzungumza na wananchi.
Kwa majina naitwa Wila Haonga, mimi ni meneja masuala ya biashara kampuni ya sukari Kilombero. Kabla kabisa ya kuanza mradi huu ilifanyika tafiti ya kutaka kubaini kwamba ni jinsi gani wakina mama pamoja na vijana pia wanajihusisha na kilimo cha miwa katika bonde hili. Baada ya tafiti hiyo ilibainika kwamba wakina baba ndio wako wengi zaidi kushinda wakina mama na vijana. Kwa hiyo mimi ningependa pia kuchukua fursa hii kuwahamasisha kina mama wachukue fursa hii ya kulima kilimo cha mua kwa sababu kimeonekana ni kilimo ambacho kina faida zaidi ukilinganisha na kilimo cha mpunga ambacho ni kilimo ambacho kimezoeleka katika bonde hili. Kwa hiyo akina mama wenzangu, nawahamasisha muingie kwenye kilimo cha mua kwa sababu sasa hivi kiwanda kipya kitakapopanuliwa asilimia zaidi ya 60 Ya mua utatoka kwa wakulima wa bonde la Kilombero. Kwa hiyo pia tumuunge mkono rais wetu, rais ambaye ni mwanamama mwenzetu, ili na sisi tuweze kujiinua kiuchumi.
Tarehe 4 Jumapili, wananchi wanapaswa kuanza kufika viwanjani kuanzia saa 3 kamili asubuhi, na ratiba yetu itakuwa ni ratiba ambayo inazingatia muda. Kwa hiyo kuna kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kwa wananchi siku ya Jumapili watumie fursa hiyo ku make sure kwamba wanafika mapema kama muda ambao umeainishwa saa 3 kamili, na Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua kiwanda chetu cha K4 kama ambavyo imeelezwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na ni bure, na kutakuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii ikiwepo Hicho Poto na vikundi vingine ambavyo tumevialika. Kwa hiyo wananchi wa bonde lote la Kilombero na wadau wote katika sekta ya sukari na biashara wanakaribishwa sana. Asante.